Yes, of course, hii ni OnAIR with Millard Ayo. Tuko na Jay Moe studio leo. Bwana, inakuwaje?
Poa poa, niambie mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Haina noma, badiliki sauti brother.
Da bwana, si unajua ng'ombe atazeka vitu vyote lakini sio maini mzee. Yeah man.
Okay. Jay Moe, watu wengi wanakufahamu. Ukitaja listi ya wasanii ambao ni wakongwe Tanzania, jina lako haliwezi kusahaulika unless mtu afahamu mziki na umeanzia wapi pia. Ni kati ya watu ambao mmetengeneza platform nzuri sana ya Bongofleva toka kitambo sana. Watu ambao mmehangaika vizuri sana kwenye kuleta mziki hapo ulipofika. Unafuatilia ambacho kinaendelea Tanzania sasa hivi?
Vizuri sana.
Okay. Of course siasa kama imechukua nafasi kubwa sana sasa hivi kwenye vichwa vya watu kiasi kwamba watu wanaulizana ukitaka kuachia ngoma sasa hivi inabidi uangalie kushoto kulia, ama vinginevyo unaweza unless uachie ngoma kali sana utatoboa. Vinginevyo sasa hivi siasa inakufunika. Una mtazamo gani kuhusiana na kinachoendelea kwenye game, kwenye sanaa, kwenye siasa sasa hivi Tanzania?
Hainipi picha ambayo naifurahia kwa sababu vitu vingine naona vile vya msingi kama vinadorora, alafu kiki za siasa zimekuwa ndo hicho kitu ambacho wananchi wanavutiwa nacho, badala nawasikitikia pia wananchi kwa sababu badala ya kufocus na mambo ambayo yataleta maendeleo kwenye nchi yetu, tunafurahia tukiona vitu kama hivi vya kisiasa ambavyo vinatokea kwenye nchi yetu, kitu ambacho sikutegemea tungekuwa tuko katika nafasi kama hiyo kwa sasa. Nilitegemea labda hizi siasa za kiki na nini zingewekwa pembeni. Kiki nzuri nilitegemea zifanywe na wanasiasa katika maendeleo yanayotakiwa kuletwa kwenye nchi yetu, lakini sio kiki hizi kwa sababu ya sifa na vitu vingine ambavyo sioni kama vitaleta tija yoyote kwa wale watu maskini wa nchi yetu, ili waweze kutoka kwenye hiyo hatua ya umaskini kuja kwenye hatua nyingine ambayo ina afadhali kidogo. Sio kwa kupitia kiki kama hizi, hatuwezi tukafikia hatua kama hiyo.
Okay. Nape Nnauye alikuwa waziri wa wizara ambayo ilikuwa inasimamia sanaa ambako wewe upo pia. Ameondolewa kwenye hiyo nafasi. Una nini ambacho utakimiss kutoka kwa Nape Nnauye?
Labda ambacho nitakimisi ni kwa sababu watu wengi, ukiacha mchango ambao ameuonyesha muda mfupi wa huu mwaka mmoja ambao amekuwa waziri, labda ni kwa sababu ya hiyo influence ambayo ameleta kwenye vijana, kwa sababu Nape naye ni kijana. Kwa hiyo ukiacha tu side ambao alikuwa waziri, watu na mchango wake ni mkubwa, ukiacha tu kwenye sanaa, kwenye jamii kabisa kwa sababu ni kijana. Kwa hiyo ameinfluence vijana wengi upande wa pili na kuamini kwamba wanaweza wakawa kama Nape. Na tukizungumzia kwenye sanaa, sijui kwa sababu naona hata waziri ambaye amechaguliwa ni mtaalamu wa sheria lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo nadhani pia bado siwezi kukosoa leo ndo kwanza mtu amechaguliwa leo. Kwa hiyo nategemea kwamba pale ambapo Nape ameachia, Mheshimiwa Mwakyembe labda atachukua kijiti kuanzia hapo kuendelea, lakini kwa huu mwaka mzima ambao Nape alikuwa yeye ndo in charge kwenye hiyo wizara, tumeona alivyokuwa anatupigania, kwa sababu kwanza kijana, alafu cha pili yeye pia ni mwanamuziki, ameishi kwenye mazingira ambayo anajua shida zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasikitika kwamba tulitegemea tungeweza kufaulu vitu vingi na yeye, lakini ndo hivyo, mheshimiwa mwenyewe kaamua abadilishe baraza lake. Kwa hiyo hatuna la kufanya kwenye hilo, ngoja tuweke imani na huyu mpya tuone naye labda kuna mengi. Huwezi jua kila kinachotokea, Mungu pia amekipanga, labda hiki kipya ndo kitakuwa na manufaa kwetu, who knows.
Okay. Ni kweli kwamba sasa hivi ukitaka, au sio lazima iwe sasa hivi, ni lazima wewe unaangalia kuna kitu gani kina trend ili uweze kuachia ngoma. Yaani msanii unabidi wewe unaangalia kwa kitu kwamba sasa hivi, yani usizungumzie topic, tuzungumzie tu kwamba nini kinachozungumzwa sana au kitu gani kimeshika sana masikio ya watu ndio uachie ngoma.
Hapana, siamini kwenye hilo, na kama nilivyokuwa siamini kwenye mtu ambaye anasema kwamba sasa hivi hawezi kuachia ngoma kwa sababu kuna upepo wa siasa umetawala zaidi, kwa sababu maisha ya siasa ni maisha ya kila siku. Tena kwa nchi yetu hii, ukisema unataka usubirie mambo ya siasa yaishe ndio utoe nyimbo, kila siku linakuja jipya, hili litapita, watu watasahau, kesho drama zinaendelea tu hapa. Kwa hiyo kwenye hilo naweza kusema kwamba hizo kiki zao ambazo zinafanywa na nini, kama hakuna kitu kizuri cha kuweza kukitoa, hiyo ni shida.
Kama hauna uandishi mzuri, kwa sababu sio kila mtu ambaye aliangalia kitu gani kina trend akaamua ngoja akigeuze kiwe mashairi alifaulu nacho. The only way unaweza ukafaulu na hicho ni pale ambapo unaweza ukaweka mashairi mazuri na wimbo wenyewe ukawa mzuri. Sidhani kama unaweza ukastopishwa, kwa sababu hata wakati wa uchaguzi tuliona watu walitoa nyimbo na zilishika, na kila siku macho ya watu, masikio ya watu yalikuwa yamefocus kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ndo maisha yetu, tutasikiliza siasa na pia tutasikiliza mziki. Sio kwamba siku nzima nyumbani hatutosikiliza mziki. Ikitokea bwana Mheshimiwa Nape anahojiwa saa 8, tutaweka saa 8, ikiisha tunarudi kule kule kwenye mangoma.
Okay. Nini ambacho kina ni tatizo kwenye muziki wa Tanzania? Yaani muziki wetu ni kama unasuasua sana kuwapa mafanikio wasanii tofauti na nguvu ambayo wanaifanya. Yaani ukiona msanii jinsi ambavyo anahangaika na kitu ambacho yuko nacho, vitu vile tofauti, afu ni muda mrefu sana. Nini kinachokwamisha wasanii hawana mafanikio kwa nguvu wanayoiweka?
Vingi tu ambavyo vinakwamisha. Kwanza napenda sana kutoa pongezi kwa media kama nyinyi na washabiki, kwa sababu imekuwa ni sehemu tatu tu ya watu wa media, wasanii na mashabiki, ndo wadau peke yake. Kwa hiyo tumekosa kwanza wadau wa kutosha ambao wanaweza kuriski pesa zao kwa sababu ya muziki wetu, kwa kuamini kwamba unaweza ukalipa, kwa sababu kama tutafanya mziki kistaili hii ambayo msanii hayuko kwenye lebo yoyote, manake si wasanii wengi wa Tanzania, sio kwamba kuna malebo ya maana kama unavyoona Nigeria au South Africa au nje. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Msanii wa Tanzania karibia vitu vyote unakuta anafanya yeye mwenyewe, sio kwamba ana usimamizi. Ukiangalia wenye usimamizi ni wachache ambao unaona hata wanavyopiga hatua moja au nyingine. Kwa hiyo huku chini huku tunahitaji wadau wengi ambao wanaweza kuinvest kwenye mziki. Tukija upande wa pili, tunahitaji serikali, kwa sababu hata kilio cha wanamuziki Nape ambacho walikuwa wanakifuatilia, wanamuziki bado wanalalamika mfumo wa muziki wetu hauko vizuri. Tukianzia kwenye mirabaa, tukija kwenye soko lenyewe la muziki, miaka yetu sisi at least tulikuwa na bahati, tuliweza kuwa na watu kama GMC ambao walikuwa wanafanya distribution ya muziki wetu, lakini kwa sasa hivi tunazidi kwenda chini, kwa sababu sasa hivi tunategemea utoe single nzuri ili uweze kusubiria shows, upate shows na vitu kama hivyo. Zaidi ya hapo, labda itokee shirika, kampuni, unaweza ukaendorse biashara yao, hapo ndo kwenye pesa ambayo inaweza ukawa umeipata kibahati. Tofauti na zamani, kitu kama hicho kilikuwa hakipo, lakini tulikuwa tunapata pesa nyingi kupitia album. Ukiwa na album nzuri, ikiwa ina singles nzuri, singles zinavyozidi kuzirelease, watu wanazidi kununua hii album na vitu kama hivyo, kitu ambacho sasa hivi hakipo, umeelewa? Kwa hiyo tunafurahi tunavyoona zinakuja hizi platform kama za Mkito, kama alivyofanya Wasafi, inasaidia. Unaona kabisa kwamba kuna visenti vingine vya upande wa pili tuna uwezo wa kuvipata. Tunahitaji hizo Wasafi ziwe nyingi ili hata tuwe tunaangalia wapi kwenye option nzuri, umeelewa? Kwa hiyo huko ndo kwenye tatizo, lakini sio kwamba wasanii hawana vipaji. No, tuna vipaji kama unavyoona wasanii wa Nigeria, wa South Africa, wa sehemu yoyote, lakini ugumu uko hapo. Baada ya kurekodi wa wimbo, hatua inayofuata nani anaishikilia? Huko ndo hatuna watu wa kutosha wa kuweza kusema hii product ya Jay Moe nataka ifike hatua hii.
Okay. Umezungumzia issue ya jinsi ya kudistribute hizo ngoma zenu pamoja na albums, kama msanii anaweza kutoa. Ukiangalia kwa wenzetu kwa mfano Marekani, sio rahisi sana kuupata wimbo wa msanii kirahisi rahisi unless yeye ameamua kuuachia free. Lakini kwetu huku mara nyingi ukiachia tu ngoma ikishasambaa tu dakika mbili na kila mtu anakuwa nayo. Yaani kwenye mitandao kila mtu anakuwa nayo. Nyinyi hiyo kitu mnairuhusu kwa sababu unapata vipi mafanikio kama ngoma yako let's say iko Wasafi? Kule hakuna ngoma ya bure, lazima ununue. Lakini wakati huo huo kuna ngoma kwenye blogs kibao unaikuta iko free. Hii mnashindana nao vipi?
Hii bado ni changamoto kwa sababu bado mziki wetu ndo tunarudi pale pale nyuma. Kwa wenzetu kama Marekani unavyosema, uwezo ukaikuta hiyo nyimbo iko kiolela kwa sababu huyo msanii yuko chini ya label fulani, chini ya management fulani. Sio yeye anayehaswa kuzuia hiyo nyimbo yake isifanye hivyo, ni watu ambao wako nyuma yake Wanasababisha kuwe na situation kama hiyo, na kwa sababu wao wanajua kabisa hii single tunaweza tukafanya digital sale tukauza kuliko watu waipate bure. Lakini tukirudi nyumbani bado nadhani kuna changamoto tukifika hatua kama hiyo, kwa sababu bado tunahitaji hiyo promotion kutoka kwa hizo blogs na nini ambazo inakuwa ngumu sometime. Tumeona challenge ambazo wachache wamezipata recently hapo, unakuta wame release music video imepelekwa kwenye hao Afro Premiere, amesema hiyo video huwezi ukaipata YouTube na nini, itabidi ukainunue 300.
Yeah.
Mtu hata hiyo music video bado hajaiona, hajaona huo mziki. Kwa hiyo unakuta bado tuko wazito kwenye hilo. Ukisema leo tusipeleke hata hizo nyimbo zetu kwenye mablogs, inaweza ikatuathiri sisi pia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hiyo ndo njia nyingine ambayo inatusaidia sisi kuweza kuusambaza huo mziki wetu kinamna moja au nyingine, kwa sababu hizo blogs wanaangalia mpaka watu ambao wako nje ya Tanzania wanasikiliza, tofauti na redio, sio zote ambazo zitasikilizika nje. Kwa hiyo tukitegemea tu kupeleka nyimbo redioni na ikipigwa unafurahia, kumbe watu ambao wako Kenya hiyo redio haifiki. Kwa hiyo the only way wanaweza kujua kwamba oh, Jay Moe amekuja na mziki mpya ni kupitia vitu kama hizo blogs.
Okay. Nini kinafelisha wasanii wa kongwe ku maintain status zao? Yaani wapo ambao wanahangaika kurudi unawaona, lakini wapo ambao wamekata tamaa kabisa hata ngoma hawatoi. Ni nini kinapelekea watu wawe, ni uoga wa kubadilika au ndo hofu ya vijana kwamba siwezi compete?
Vingi vinaweza vikachangia. Kimojawapo ni mziki wa sasa hivi umekuwa ghali kidogo. Mziki wa zama zile za unavyozungumzia Wakongwe, ilikuwa unarekodi tu wimbo mkali studio, kusambaza ufanye hata hizi media tu, ufanye chochote, unashangaa tu wimbo ulifika Kiss FM hata ukutuma yote, kwa sababu watu walikuwa wanaweza kutafuta hizo nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa ina urahisi fulani, hakukuwa na hiyo demand ya wimbo huwezi ukatoboa, lazima uwe na music video nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukivicompile ukaviweka pamoja, inaweza ikamuia vigumu sana msanii wa zamani kama hajajipanga, kwa sababu kwanza anahitaji kuwa na hiyo budget nzuri, ambayo sio tu budget ya video, budget ya kila kitu kuanzia kwenye hiyo audio yake. Hiyo ni moja. Pili, bado nadhani kuna tatizo la wasanii wakongwe pia kutaka kufanya aina ya mziki ambao wamezoea kufanya au ambao uliwapa huo umaarufu na huo ukongwe kipindi cha zamani, ilhali kila kitu kimebadilika kwenye muziki wa sasa hivi. Ukiangalia wapenzi ambao walikuwa wa Jay Moe enzi za mvua na jua, ilikuwa miaka 16 iliyopita. Ukisema huyu mtu bado leo atakuja kwenye show ya Jay Moe au ataenda kwenye sijui blog ya Mkito kwenda kudownload video ya Jay Moe au nyimbo, ni ngumu. Kwa hiyo soko limekuja na wapenzi wapya ambao ni vijana. Ukiwaletea leo vijana mvua na jua, kuwashika inaweza ikawa ngumu, kwa sababu kuna aina ya mziki ambao wamekuwa nayo kwenye generation yao. Kwa hiyo ni swala la kwenda na time ndo linaweza likawa tatizo pia lingine, ukiacha lile la budget kwenye mziki wa sasa hivi.
Okay. Wewe hicho kitu uko nacho kwa sababu uko muda mrefu kwenye game na kila wakati ambao ukikaa kimya ukirudi unapokelewa vizuri. Sijafahamu kama uko kwenye management yoyote. Mimi nachofahamu ni kama uko mwenyewe. Una pitaje pitaje kuweza kusimama.
Mi najipanga, si unajua mziki huu tuliufanya alafu ikafikia wakati umekuwa biashara. Kwa hiyo ili tufanye vizuri sasa hivi ni lazima tuwe tuna side nyingine ambayo ina uwezo wa kutuwezesha ili hii side nyingine iwe poa. Na hiyo ndio ilikuwa reason ya mimi ilivyofika 2010 nikasema ngoja kwanza nitoke nje ya mziki ili nisome nione kama nataka kuja kufanya tena nawezaje kufanya kisasa kidogo tofauti na nilivyofanya zamani. Kwa hiyo hiyo ndo ilonisaidia mpaka mtu anaona kwamba mbona sasa hivi unaweza kuafford kutoa nyimbo na music video, nyimbo na music video, vitu ambavyo haukuwa umevifanya enzi za zamani. Kwa hiyo hiyo ni pale unaposema kwamba nahitaji kuwa mtu mwingine, nahitaji kuwa msanii anayekuwa na mtazamo tofauti na wa zamani. Hicho ndo kinachonisaidia, lakini sio kwamba kuna usimamizi wowote wa watu nyuma yangu. No, waliokuwa nyuma yangu ni wale ambao wanani advice vitu vya msingi, fanya hivi, fanya vile, Hicho ndo kitu ambacho kikubwa wananisaidia, la sio pesa au sio kitu chochote kingine. Hivyo vingine vyote ni nafsi yangu tu mwenyewe.
Wakati fulani kazi nzuri sana huwa inachangia pia na chemistry nzuri kati ya producer na msanii. Ziko story kwamba kusimama production kwa Majani pia kulipelekea wasanii wengi wakafeli. Hiyo unaionaje?
Hiyo sidhani, kwa sababu sidhani kama Majani alisimama kufanya production, lakini nadhani wasanii wengi ambao walikuwa Bongo Records ndo waliondoka. Walikuwa wakaondoka, Juma Nature akakua, akahitaji kuwa na studio yake na vitu kama hivyo, kwa hiyo akaondoka. Professor Jay naye akajikuta amejiinvolve na masuala mengine kama hivyo ya siasa, kwa hiyo akaondoka Bongo Records. Mtu ambaye alibaki alikuwa ni Jay Moe tu, ndo ambaye nimefanya mpaka hili game na Majani mpaka Famous. Time hiyo akukuwa na kina Juma Nature tena hapo Bongo Records. Kwa hiyo baada ya pale P-Funk alichokuwa anafanya zaidi sio tena mambo ya lebo, ni mtu anaenda anarekodi, analipa pesa yake, anapewa kitu chake, anaenda. Tukisema kwamba imewaathiri wasanii, siamini kama ni kweli, kwa sababu kuwa msanii pia ni kuwa versatile. Kama uwezi ukarekodi na producer mwingine ukiacha yule ambaye umerekodi naye miaka nenda rudi, pia hiyo inaweza ikawa sio poa kwa wewe msanii, kwa sababu ina uwezo wa kukupunguzia hizo maksi za kwamba huyu msanii mbona alikuwa mkali, lakini Majani alivyosimama mbona amepotea. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sio sababu nzuri ya wewe kupotea, labda uwezo wako tena wa kuweza kufanya upande wa pili ndo hakuna, lakini sio tatizo la production. Maproducer wako wengi, hawa kina Makochali sijui kina nani, wote wana uwezo wa kutengeneza chochote ambacho wewe unataka kukirekodi. Ni jinsi gani tu hicho kitu kinaweza yeye kikamvutia na akaona kwamba anaweza kufaidika nacho namna moja au nyingine.
Okay. Kwenye moja kati ya ngoma zako ulishai kuimba kwamba ilikuwa uendelee na chuo lakini ukakataa, ukazingua, mlipa ada naye akachomoa, ambaye bila shaka ni mzee wako. Ile kitu inakuathiri chochote kwenye maisha sasa hivi kutoendelea na chuo?
Yeye inaniathiri kwa namna moja, kwa sababu elimu tunahitaji hiyo elimu. Yaani naona kabisa kama ndio maana bado niko na hiyo dream ya kusema mi nitaenda tu kuchukua degree yangu anytime, ngoja tu hapa mambo yakae vizuri, kwa sababu naona hata watu wanasoma ukubwani. Mzee wangu mi mwenyewe pia alisoma, si tukiwa wakubwa, alikuwa anachukua degree nyingine akiwa mkubwa, nadhani ilikuwa ya pili, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwa hauna elimu kwenye masuala ya huu mziki linaweza likawa tatizo, kwa sababu elimu ina advantages zake kibao. Kwa hiyo ukipitia hii nafasi ya kwamba we Jay Moe, umeelewa? Hiyo ni nafasi, alafu ukipata tena nafasi nyingine ya kwamba huyu Jay Moe mwenyewe ni msomi mwenye vyeti vyake hivi na vile, nadhani kuna vitu vingi nimevipoteza kwenye hilo, lakini siwezi kujilaumu kwa sababu niliweza kumprove wrong mzee wangu. Sasa hivi yeye yuko proud kuona kwamba huyu jamaa aliniambia kwamba mimi sitaki kwenda chuo kwa sababu nataka kufanya mziki, na yeye akasema mziki ni uhuni. Lakini leo ukimwambia hata kwamba bwana mjukuu wako huyu naye anataka afanye mziki, yuko tayari, kwa sababu ameona kwamba huyu mwenyewe sikutegemea angefanya mziki, nilijua tu atapotea, ataenda kukula maunga na vitu kama hivyo. Lakini leo anajivunia, akipiga simu akiomba kibunda, kibunda anapata. Kwa hiyo mziki umekuwa ni sehemu ya ajira tofauti na alivyotegemea yeye.
Okay.
Kwa hiyo hata yeye ukimwambia kwamba bwana mzee, vipi nirudi chuo, anasema urudi chuo kufanya nini sasa? Kwa sababu unaenda chuo ili uje upate ajira, na we tayari hiyo ajira umeshapata.
Yeah. Okay. Sticking to that. Ulisha kutumia au unatumia madawa ya kulevya?
Mimi ukisikiliza hata nyimbo zangu unaweza ukaona ni katika wasanii ambao kila karibia nyimbo yake inahamasisha masuala ya madawa ya kulevya, kwenye hili game, kwenye sijui story tatu, kwenye Jipange, kote utasikia tu kuna line fulani watu, bwana, ile line alikuwa anamponda msanii fulani, alikuwa anamfanya hivi. No, kwa sababu najua kwamba tusipokemea sisi ni sasa kwenye hii nisaidie kushare. Kuna vitu fulani unajikuta unaona nikinyamaza mimi nani atasema? Kwa hiyo acha nikisemee hiki. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni katika wanaharakati wa mstari wa mbele kupitia muziki wangu na mashairi yangu kuhamasisha watu wasitumie madawa ya kulevya na vitu kama hivyo.
Kwa tulipofika kwenye game, game ina miss Ngwea, RIP.
Lot kinoma noma, kwa sababu jana tu kuna mtu alikuwa anasikiliza Nisaidie Kushare, ananiambia da, Ngwea angekuwepo asingekubali nyimbo ipite, yeye hana verse. Umeelewa? Kwa hiyo game ina miss sana Ngwea, na ndio maana unaona ukisikiliza wake na Country Boy bado unaona unamsikia Ngwea nyuma yake, kwa sababu na yeye mwenyewe anaona kabisa kuna hiyo demand kubwa ya watu wanataka Ngwea bado, umeelewa?
Yeah. Wanamtafuta.
Ndio maana hata mtu mwingine anaweza kufanya kama Ngwea na akakubalika pia kwa jamii. Ngwea ameondoka, inachosikitisha kwamba akiwa bado hajanufaika na mziki wake, Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo hiyo ndio imesababisha hata mimi, kwa sababu marehemu Ngwea alivyofariki hiyo 2013, mimi nilikuwa tayari na miaka kama 3 sijafanya mziki.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni mtu ambaye mizimu yake inanihamasisha mimi kwamba mwenzako ameondoka na wewe usipofanya mziki uko alipo atakuwa anahuzunika kwamba mimi nimeondoka, jamaa mbona wamebaki huko duniani hawafanyi kitu chochote. Kwa hiyo najikuta nikitoa wimbo ukihit na kuwa proud, kwa sababu najua hapa hata mshikaji wangu kule alipo anajivunia kwamba yes, machizi bado anakisanua, si unajua?
Yeah, sure.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao ni marafiki zako wa karibu sana, watano, ambao yani ukifikiria kufanya chochote unamuwaza, ni mcheki fulani, ni mcheki fulani au fulani, ambao yani hawa ni die hard kwako?
Haijalishi wa zamani wala wa sasa.
Yes, yes.
TID, Mwana FA, Marehemu Ngwea,
Okay. Bado yupo.
Baraka the Prince, Lord Eyez,
Okay.
Juma Nature.
Okay. Sawa. Tukicheki na kitu kingine sasa hivi, turudi hapa karibuni. Ngoma yako ambayo ilikurudisha kwa kasi zaidi na ikaonekana jamaa amefanya nini? Mbona hatukuzoea? Pesa Madafu. Imekuchukua muda gani kuiandaa ile ngoma afu ukasema sasa naiachia watu waelewe wasielewe narudi?
Ilinichukua kama muda mfupi, alafu nakuwa na bahati hiyo, nyimbo zangu nyingi nazipata nikiwa nimesafiri, sijui kwa nini. Nikiwa Dar naweza nisipate mistari hata kila siku nikitaka kuandika, najikosoa mwenyewe. Like, Pesa Madafu nilipata nikiwa na Baraka, tulienda kwenye show nyingine Songea sijui, tukasafiri huko kutoka Songea kurudi Dar alfajiri, hatujafika hata Njombe, hiyo idea ikaja kichwani, hiyo tu Pesa Madafu. Afu nilikuwa nawaambia yuko yeye sijui bwana Misosi na nani, wanaambia wewe Jay Moe unatuyayusha bwana, Pesa Madafu ndo kitu gani? Unajua ile kiasi kwamba hakuamini alivyoona, naambia bwana, unakumbuka nikwambia idea ya kitu fulani? Akaniambia nimeshafanya huo wimbo. Kwa hiyo P-Funk tulivyompelekea hiyo idea kabla haijatengenezwa beat, kwa sababu beat ya kutengeneza P-Funk, lakini uzuri huo wimbo ulirekodiwa Bongo Records.
Okay.
P-Funk alipenda hiyo idea na nikamwambia Dazi ana hiyo beat tayari, demo yake. Kwa hiyo akasema badala ya kwenda kurekodi studio ndogo ambazo quality yake sio nzuri, njoo wewe na Dazi abebe hiyo data ya huo wimbo tuje turekodie Bongo Records. Na tulivyorekodi, kila mtu ambaye nilimsikilizisha before sijaenda South Africa kushoot, kila mtu ananiambia toa wimbo hata kesho, toa wimbo hata kesho. Kwa hiyo hiyo ndio ilionipelekea nione kwamba inawezekana wimbo kanitoa, kwa sababu ilikuwa nilijitoa mwanga, unajua, kutoka kufanya ile rap ya zamani na kuja kwenye hizi rap za watoto, unajua.
Trap trap na nini?
Yani nilikuwa tayari yani nimejivalisha mabomu kwamba wazee wa misingi watajijua, mimi natoboa hapa hapa.
Okay. Bila shaka kitu ambacho ulikifanya pia kilimfanya kijana wako ambao umemtaja juzi, nataka nione kama yuko kichwani kweli kama ulivyomaanisha. Na yes. Akajitwist naye pap, naye karudi kwenye vitu vile vile. Wakati watu wanamjua Songa ni mgumu, sio nchi hii. Wewe ulikuwa sababu alikwambia?
Ya, na uwezi amini sio Songa tu. Nilipigiwa simu na wasanii ambao mtaani huko wanaonekana ni watu wa misingi, lakini wanapenda vitu hivyo.
Yeah.
Unavyopigiwa simu na Nikki Mbishi alafu anakuambia bwana, hiyo Pesa Madafu noma mzee, yani komaa hivyo hivyo, usisikilize watu wanachongea. Wakati huku mtaani watu wanahisi kwamba wewe umeondoka kule kwa kina Nikki Mbishi, lakini huyo Nikki Mbishi anakupongeza kwa upande wa huku.
Yeah.
Na nyimbo ambayo ni ya trap lakini ni ya One the Incredible, amenishirikisha mimi kwenye huo wimbo.
Okay.
ambao nilifanya same time nilivyofanya na Songa pia, kwa sababu zote zimefanyika Wanene. Na kitu ambacho alinifurahisha Songa, aliniletea huo wimbo ukiwa una verse yake na hiyo chorus ya mwendo tu viko tayari. Kwa hiyo mimi nikajiuliza huyu jamaa ameanza kuandika namna hii lini? Na yote ananiambia kwamba yani wewe umefungua hiyo njia kwa sababu watu tunaandika nyimbo za aina hii, lakini unaitoaje sasa?
Unaogopa kujitwist.
Wewe watu wameshazoea wewe ni wa aina hii, unaitoaje? Kwa hiyo hata yeye amevumilia matusi na comments mbaya nyingi sana kwa sababu ya alivyoweza kubadilika na nini. Lakini nadhani anajivunia kwa kazi hiyo kuliko hata nyingi ambazo amefanya nyuma.
Kwa nini mliamua kubadilika? Sababu haswa ni nini?
Mchezo wenyewe umebadilika. Kama zamani tulikuwa tunauza audio tape, hizi cassette, ikaja CDs. Sasa hivi watu wanaenda na ma flash, na hiyo game ilitoka kwenye ma floppy disk. Kwa hiyo ukisema we bado unataka leo kupiga boom bap kwa Tanzania hii, hilo soko lilikuwa enzi za mvua na jua, sio sasa hivi. Vijana sasa hivi wanataka kucheza na vitu kama hivyo. Ndio maana unaona hawa kina T-Touch wamekuja muda mfupi, lakini wamepata jina zuri kutokana na aina ya biti zake zinachezeka kwenye maklabu zinapigwa na vitu kama hivyo. Leo tena ukisema unataka kufanya mziki kwa sababu ya kuelimisha na kubaki kwenye misingi kama zamani, hilo soko lake liko dogo sana compare na soko ambalo linataka Jay Moe abadilike. Kwa hiyo wale ambao nimewalose nilivyotoa pesa ya madafu, nadhani ni wachache compare ambao nimewapata kutokea pale.
Okay. Kuna nisaidie kushare pia. Moja kati ya idea ambazo sio rahisi mtu kufikiria, ni mtu akasema hii idea iligongana na Jay Moe. Sio rahisi kihivyo. Jina halikubadilika. Yaani ulichokuanza kukiandika mwanzoni sicho ambacho ulikuja kukitoa. Inawezekana ulifikiria kuandika ngoma lakini kufikiria iitwe nisaidie kushare. Au ulikuwa na wazo kwamba sasa kuna ngoma nafikiria kuandika inaitwa nisaidie kushare.
Yes. Uandishi wangu mimi tofauti na wasanii wengi. Wasanii wengi nawaona anaweza akakuimbia wimbo wake, lakini ukimwambia unaitwa jina gani, anakuambia bado hajapata jina la huo wimbo. Ila mimi naweza nisiandike wimbo, lakini nika generate hizo mistari zote za vitu ninavyotaka kuimba. Kwa hiyo ninavyosema nataka kuimba wimbo unaitwa Mvua na Jua, ninachofanya jua likiwaka naangalia kitu gani naweza hapa kutumia kuongelea, sababu watu wanaona hicho kitu. Kwa hiyo watu watarelate. Mvua ikoje, kijijini kikoje. Kwa hiyo hivyo vitu kabla sijaviweka kwenye paper vinaweza vikawa vyote viko kichwani. Ndio maana P-Funk anasemaga kwamba Jay Moe anaweza kuja studio akaiandika hiyo nyimbo hapo hapo studio na karekodi yote. Kumbe hajui kwamba huo wimbo wewe wakati unauandika pale uliutengeneza kwenye kichwa karibia miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo idea ilikuja hivyo hivyo, nisaidie kushare.
Okay.
Kwa sababu huku mtaani watu wanachukua hiyo message wanaokutumia ni samani brother, naomba unisaidie kushare, sio neno lingine. Kwa hiyo sikuona haja ya kupindisha, niliona kwamba nibaki hapa hapa, lakini isionekane kama nataka kudiss hivi vitu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaelezea kwenye namna nyingi tofauti kwamba zama zetu sisi hakukuwa na haya mambo sijui ya unaenda kwenye photoshoot na nini, unajua zama zetu ilikuwa wimbo usipopigwa kwenye TV imetoka. Lakini siku hizi kwenye TV unaweza usipigwe, kwenye YouTube huku followers kibao, sijui umeelewa? Ya zama zetu sisi hatukuwa tukipimwa kwamba huyu ni msanii mkali kupitia followers wengi wa labda Instagram, lakini sasa hivi watu wengine wanaweza kuamini kwamba fulani noma yule, umeona ana followers milioni, na ni kweli.
Instagram, maybe Twitter na nini. Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndo nimevielezea kwamba huu utandawazi umekuwa na nguvu na umeturahisishia vitu fulani, lakini watu wengine wasitumie huu utandawazi vibaya, umeelewa? Wasimisuse hiyo platform ya mambo ya nisaidie kushare, kwa sababu wengine unakuta ana 80% za juhudi za kuomba watu wamsaidie kushare, alafu asilimia za huo mziki ambao wanaomba watu wamsaidie kushare ni 20% tu. Kwa hiyo hilo ni tatizo.
Okay. Sawa. Kuna ziko maneno maneno mtaani kwamba the way anavyo sound T-Touch kwenye beat zake, unamsikia sikia majani fulani hivi. That's why watu wengi wameanza kuona tulikuwa tunahitaji kitu kama hiki.
Huwezi amini, Majani ni mtu ambaye alimpick T-Touch kwenye, kwa sababu Majani hakutaka nitoe trap tena. Akasema ulivotoka kwenye ile aina ya rap unayofanya ukaja huku kwenye hii sound ya kisasa, watu wengi wanachohisi sasa hivi au wanachoamini wimbo wako utakaofuata pia utakuwa ni trap, kwa sababu labda wameona umefanikiwa na hii pesa ya madafu. Kwa hiyo mimi ndo nilimwambia P-Funk no, na wimbo mwingine uko tofauti, sio trap. Na yote ni baada ya kuona mafanikio ambayo Darasa amepata na T-Touch, na Bill Nass ambao amepata na T-Touch. Kwa hiyo unaenda sehemu unaona inapigwa muziki, inapigwa chafupozi, kwa nini na wewe usiwaze kusema oh, ngoja nijaribu kufanya kitu fulani na huyu jamaa? Kama vile zamani ambavyo mtu anaona wewe umeimba kama unataka dem na P-Funk, na yeye anaenda kurekodi na P-Funk. Yeah, kwa hiyo sio kwa sababu ana sound kama P-Funk ndo maana labda mimi na Professor Jay tukaona acha tukimbilie huku. Touch yeye alikuwa ana dream ya kufanya kazi na mimi.
Okay.
Kwa hiyo siku ambayo nilimpigia simu kwa sababu nisaidie kushare demo alitengeneza Daz Knowledge, yule ambaye alitengeneza Pesa ya Madafu. Umeona? Kwa hiyo Touch aliisikia ile demo. Baada ya kumwambia kwamba bwana Dazi situation yake na hiyo studio aliyokuwa na rekodi imekuwa sio poa, kwa hiyo amerudi Arusha. Kitu cha kwanza Touch kuniambia nigee ile nyimbo ya nisaidie kushare niifanye mimi. Kwa hiyo alikuwa tayari ana demo yenye mashairi yangu na nini. Kwa hiyo alichofanya yeye ni kutengeneza beats kama 4 tofauti na kuniambia njoo studio upick beat gani unaikubali, nikamwambia hii hapa. Kwa hiyo kwa kuwa mashairi nilikuwa ninayo, nikaless hizo verse zote mbili hapo hapo, done.
Umebless uwezo wake kwenye game.
Sana sana, kwa sababu kuweza kuwa na hiyo consistency kama aliyokuwa nayo yeye kwenye game ya sasa hivi ni kitu kigumu kuweza kuona producer mmoja anaweza kuwa na hit song ndani ya miaka miwili kama 10 au 10 na ngapi. Huyo ni mtu wa kumpongeza kwa sababu sio wote wanaweza kuwa hivyo. Mwaka jana yeye mwenyewe anasema kwamba watu walikuwa wanamchallenge kwamba T-Touch umefanya vizuri sana 2016, vipi 2017 umejipanga vipi? Anakwambia kumbe walikuwa hawajui nina mangoma kama nisaidie kushare. Kwa hiyo hajababaika na ile fame ambayo aliipata, amezidi kubaki yeye na kuendelea kurekodi vile vile kama ambavyo zamani alikuwa anafanya.
Okay. Wewe sio kati ya wasanii pia ambao maybe wakitaka kurudi wale wa zamani walifikiria kwamba nitafanya collab na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi wa kizazi kipya. Ni kutaka ku maintain kwamba wewe ni legend unaweza kufanya chochote au kwamba ni nini?
Yes. Kwa sababu nilihofia isije hiyo dharau. Unajua unavyokuwa huko kwenye game kwa miaka mitano minne, alafu unakuja na wimbo ni Pesa ya Madafu of chorus kafanya Ben Pol. Obviously Ben Pol angepiga bonge la chorus. Kwa hiyo watu pia wangehisi kwamba yule kabebwa na Ben Pol, kwa sababu huyo Ben Pol amekuwa hapo kwenye game kwenye hiyo miaka minne ambayo mimi nilikuwa kimya.
Umebebwa.
Kwa hiyo nikaona kwanza acha ni prove kwa watu kwamba sihitaji hiyo mgongo wa fulani ili nirudi. Na ndio maana hata kwenye wimbo wa pili nikaleta jeuri hiyo tena. Yaani nikawa greedy sasa kwamba hii pia simuingizi mtu yoyote, napiga mwenyewe. Lakini wimbo unaofuata atashirikishwa mtu.